E bwana, msanii Baba Levo hapa leo ameingia kwenye 18 za Harmonize. Bwana leo amekutana na Harmonize akaamua kumshauri kitu kimoja hapa kutokana na mahusiano ya Harmonize na yeye mwenyewe. Na ikumbuke hapo wakati wa nyuma kidogo walikuwa wamekwaruzana wawili hawa, sababu Harmonize na Baba Levo waliwahi kupigana maeneo ya kasino pale, huku ikidai kwamba Harmonize alikuwa anataka kuchukua pesa zilizokuwa zimetolewa na tajiri fulani, alafu Baba Levo alikuwa anazikatalia zile pesa. Ndio maana Harmonize akaweza kumpiga ngumi tatu Baba Levo hadi akaweza kupelekwa hospitali. Hivyo ndio Baba Levo aliweza kueleza maeneo ya nyuma hapo kama mwaka jana hivi, lakini watu walisema ni uongo, inawezekanaje Harmonize kulilia pesa zilizotolewa na tajiri mwenzake. Bwana, wengi wakamshambulia Baba Levo. Sasa ilikuwa ni chuki kati ya wao wawili, walikuwa hawaongeleshani. Lakini Baba Levo mwenyewe ni yule yule tu chawa. Mara anakwambia kwamba ameweza kukutana na Harmonize na Harmonize ni mtu roho safi, sababu ameweza kumpa hela, ameweza kuokota sana, lakini kuna muda pia anamponda Harmonize. Sasa huyu Baba Levo kiukweli haeleweki, ni nduma kuwili, haeleweki yuko upande gani, lakini upande wake tushajua ni ule wa WCB. Mpaka juzi Doto Magari amekutana na Harmonize akaweza kupewa pesa pale, lakini Baba Levo alivyotaka kupewa Doto Magari akasema kwamba wewe huwa unamsema Harmonize vibaya. Sasa leo hii inakuwaje unataka kupewa hela hapa? Hupewi chochote, hauwezi kuokota hapa. Labda uende ukaokote kule kwa msanii wako ambaye anajulikana kama vile Diamond Platnumz, lakini hapa hauwezi kuokota. Bwana, sasa wawili hawa kati ya Harmonize na Baba Levo walikuwa na chuki, lakini kuna baada ya muda fulani walikuja kukaa sawa baada ya kuitwa na waziri fulani wakaweza kuketishwa na yani yule waziri wa sanaa, na mambo yakarudi sawa sawa, wakawa sasa hakuna bifu tena. Sasa Harmonize aweze kupokea ushauri kutoka kwa Baba Levo, sababu Baba Levo juzi moja nimemhoji hapa akaweza kufunguka mambo fulani mengi. Anasema kwamba yeye anasema kwamba anataka kumshauri kitu Harmonize. Huyu Baba Levo anataka kumshauri kitu fulani msanii ambaye anajulikana kama vile Harmonize. Sababu hii ni baada ya juzi tu kuona Harmonize amepata mrembo mwingine ambaye anajulikana kama vile Abigail Chams. Basi Baba Levo akasema Harmonize ameweza kuzidi kwa wanawake, sasa nataka nimshauri jambo fulani. Lakini anamwambia mwenzake, lakini yeye pia hajioni, sababu yeye pia anaoa, anaacha, anaoa, anaacha tena, ana videmu huko nje, mara siri zinavuja. Huyu Baba Levo ama ndio vile unaambiwa nyani haoni kundule. Bwana, najua natamani kusikia ni ushauri gani huu ambao Baba Levo anataka kumpa msanii Harmonize, lakini kabla sijakueleza ushauri huu aliompa, zidi kufuatilia matokeo ambayo yanatokana na channel hii ya Umbea Media TV, ama zidi kusubscribe na zidi kulike, kushare, una comment na share pia kwa marafiki zako ama majirani, ili na wao waweze kuziona habari hizi kalikali. Usiwe tu unajionea peke yako alafu unanyamaza, unazidi kushare, ndio hivyo unaposhare tunazidi kusonga kwa pamoja kwenye channel yetu hii ya Umbea Media TV. Bwana, Baba Levo ameweza kumshauri Harmonize kwa kumwambia kwamba Harmonize ana mahusiano mengi sana, anapenda sana watoto, sababu juzi yani mwaka unaweza ukaisha akiwa na mahusiano kama zaidi ya wanawake wanne ama watatu. Sasa anasema wanawake hawa huenda wengine ni wagonjwa, magonjwa kama vile ukimwi, kuna magonjwa kama vile UTI. UTI unazijua mtazamaji, yale magonjwa ya zinaa yani kama vile gonorrhea, kuna syphilis, kuna nyingine inaitwaje ile, nimesahau kidogo, nimelizisoma nikiwa shule ya msingi. Kuna gonorrhea, kuna syphilis na kuna nyingine hapo nimesahau sahau hiyo. Hasa magonjwa kama yale mtazamaji, ni magonjwa mabaya. Na mtazamaji, unajua gonorrhea ni mbaya mtazamaji, kama hujawahi kuiona ama kuisikia basi usitamani, huwa ni mbaya sana. Yaani unaona kama maumbile ya mwanamke.
Inamea, yani kama vile kuna mea vitu fulani. Umewahi kuona ule mkate ukiwa umeoza kuna vitu vinamea? Sasa vile vitu huwa vinamea kwa umbo lile la kike, ama kwa mwanaume huwa vinamea vile vile, alafu ukikojoa na kojoa saa. Alafu hapa kwenye magololi mbili kuna kidonge kinamea kama kidonge cha kidonda hivyo. Mtazamaji, ni mbaya, usiombe ikukute, tumia kinga ama upime. Huu ndo shauri ambao Baba Levo ameweza kumpatia Harmonize. Anasema kama hao wanawake anatembea nao, anatembea nao tu kwa kikikiki sawa, lakini kama hao wanawake analala nao basi hakishi anatumia kinga, sababu wanawake wa mjini huku hawaaminiki hata kidogo. Anaweza sasa hivi akakonda ghafla, na wakati tunamwona yeye ako na six pack, anaweza akakonda ghafla na akarudi mkonde 1GB kama vile mpenzi wake ambaye anajulikana kama vile Abigail Chams. Sasa Baba Levo anamwambia Harmonize ikiwa analala na hawa warembo wote wa mjini, sababu yeye kila mwanamke anapita naye, bora tu awe na nyashi. Anasema kama Baba Levo, yani kama Harmonize analala na hawa wanawake, basi ahakikishe anatumia kinga, ama kama hatumii kinga, basi ahakikishe wanakwenda hospitali kabla hajaingia na kwenye mahusiano, ama kama wanataka kuanza mahusiano, wanakwenda hospitali, wanawalinda, yani wana scan ama pia wanapima, kama wako sawa ndo wanaanza mahusiano. Lakini hivi hivi basi Harmonize anaweza kushikwa na UTI. UTI yale UTI sugu, yani yale magonjwa ya zinaa. Na nimekuelezea magonjwa hayo ikiwemo moja ni gonorrhea, nyingine syphilis. Kuna moja hiyo huwa inajulikana sana lakini nimesahau, sijui inaitwaje mtazamaji. Unaweza ukaniwekea kwenye comment pale ukanikumbusha tu kidogo, najua binadamu huwa tunasahau pia. Sasa huo ndio shauri ambao ndugu yetu Baba Levo amekuja kumpa Harmonize. Mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utakutana na Firauni. Sasa leo Baba Levo anamshauri Harmonize. Na wakati wa nyuma hapo walikuwa ni maadui kupindukia. Leo amekuja kumshauri Harmonize. Harmonize mpaka sasa hajamjibu chochote, lakini anaelewa tu ni Baba Levo ni mtu wa makikikiki. Lakini kama unahisi alichokizungumza Baba Levo ni kitu kizuri hapa, kumshauri Harmonize aweze kupima kabla ya kulala na mademu, basi ndondoshie comment uniambie ni kitu kizuri, ama kama unahisi Baba Levo ana shobo na maisha wengine, basi ndondoshie comment pale kwenye comment section ukaniambie kuwa Baba Levo aache shobo na maisha ya Harmonize. Mbona hazungumzii maisha ya bosi wake ambao ni Diamond Platnumz?